Wa nchi za Magharibi walipolalamikia upitishwaji wa sheria ya kupinga ushoga nchini. Akiwa katika ufunguzi wa mkutano wa 27 wa maspika wa bunge wa nchi za Jumuiya ya Madola, Rais Museveni alizungumzia ubeberu kuwa kitendo cha ushamba na kipepo. Alisema pia kwamba undugu ni njia mojawapo inayoweza kutumika kama suluhu ya kudumu kumaliza migogoro duniani kinyume na vitendo vya kikoloni. Na akizungumza kuhusu vita kati ya Israel na Palestina, Rais Museveni anasema kwamba mgogoro huo ulichochewa na kosa la muda mrefu la kibeberu. Mkutano huo utatilia mkazo swala la uwajibikaji wa bunge katika masuala ya vijana, jinsia sambamba na mabadiliko ya kimazingira na tabia nchi.
If you think you are right, no, what is good for the goose is also good for the gander. This is one of the English proverbs. What is good for the goose is also good for the gander. What is good for you is good for everybody. If you want freedom, if you value freedom, then you should value the freedom of everybody. If you value independence, if you value dignity, then you must respect the dignity of everybody. Stop manipulations and lectures to the societies that are different from yours. If you think you are right, influence people by example. If you think you are right, influence people by example. In the book of Matthew, here we take Christianity a bit seriously. So we believe in the book of Matthew, chapter 5, verse 16, it says, "Let your light so shine before men that they see your good deeds and praise your Father in heaven." That's what it says. It doesn't say lecture people, do that. No, you do good things. Then the people will see that what you believe is good, and they will copy you voluntarily. With this posture, the world will be peaceful and the progress will be rapid.
Maspika 33 wa mabunge ya nchi za Jumuiya ya Madola wameanza rasmi mkutano wao wa 27 mjini Kampala, ambapo Rais Museveni amehudhuria nao. Spika wa Bunge la Taifa Annet Anita Among amehimiza wabunge walio chini ya jumuiya hiyo kuzingatia kupitisha sheria ambazo zitazaa matunda ya kidemokrasia. Akiwahutubia wahudhuriaji kwenye mkutano huo wa maspika wa mabunge ya nchi za Jumuiya ya Madola na maafisa waongozaji wa vikao vya bunge, Spika Among aliwataka wajumbe hao kuhakikisha kwamba wanafuatilia utekelezaji wa sheria zinazopitishwa na mabunge yao. Mkutano huo una lengo la kuimarisha umoja na demokrasia kwa nchi wanachama wa Jumuiya ya Madola. Maspika hao katika hotuba zao walisisitiza suala la kuimarishwa kwa demokrasia, uongozi imara na umoja kwa nchi wanachama. Wajumbe waliohudhuria mkutano huo walionyesha matumaini ya kutumia vyema fursa za kupanua biashara na ushirikiano kwa nchi wanachama wa jumuiya hiyo. Wabunge nchini wanaamini kuwa mkutano huo unakuja na fursa nzuri ya kutangaza utalii wa Uganda nje ya nchi. Baada ya mkutano huo, maspika hao walihudhuria kikao cha bunge kujadili kuhusu mabadiliko ya tabia nchi na masuala mengine, japokuwa waandishi wa habari hawakuruhusiwa kwenye mkutano huo.
Topics for deliberations. I also note that Zimbabwe remains suspended from the Commonwealth since 2002. I hope that this conference will steer reflection on the strides made in the normalization of affairs of Zimbabwe with a view of recommending its readmission. It's not lost on me that its peculiarity of the national time sometimes creates the contradiction whose resolutions require more of constructive dialogue and engagement than alienations. Honorable colleagues, I have invoked Rule 21 of the Standing Orders to invite the observers in the 27 CSPOC, notably the Speaker of the non-Commonwealth states from the East African Community.
You look at the program and see whether we can fix some. Because even today
Kufuatia ajali ya ndege aina ya helikopta kutokea katika kijiji cha Nyamisingiri kwenye kaunti ya Kichwamba Jumanne wiki hii na baadaye kuanguka eneo la Karugutu wilayani Ntoroko, kikosi cha wataalam kutoka jeshi la UPDF kimefika eneo hilo kufanya uchunguzi wa kina kutaka kujua chanzo cha ajali hiyo. Wataalamu hao kutoka UPDF walitembelea familia ambazo zilipoteza wapendwa wao na kuchangia katika gharama ya mazishi yao ambayo yamepangwa kufanyika kesho.
Were taken to Bombo after getting removed from the crash scene, including that one of the civilians that met his death as the crash occurred. The burial for our foreign pilots is going to take place on Saturday, while that one of the civilian is going to take place tomorrow at his home, and the burial expense naturally will be borne by us, by the government. Then our policy is we bury our own. The expense it does is not borne by anybody else, because look, these are members of UPDF, and UPDF buries its own people. So one pilot is going to be buried in Yumbe on Saturday, and another one is going to be buried in Lyantonde. Saturday, that's 6th of January. The crash scene is still secured to keep the integrity as seen investigators to be able to find out what could have happened, judging from where the crash started. Two, is the integrity of the site is being secured. Remember, the crashed helicopter was armed.
Yeah.
So some of the ammunition and ordinances did not explode. So that's why it's being secured to ensure the civilians or not anybody would be hurt. Our team of engineering explosive ordnance device for explosive ordnance devices are going there today to clear the site and exploded ordnances.
Taasisi ya kifedha ya Letshego Uganda ina mpango wa kuzindua mpango wa Micro Super Loan and Field School Campaign mwezi huu kusaidia kutatua changamoto za kifedha zinazoikumba jamii, hasa vijana na wazazi ambao uwezo wao wa kulipa karo ni mdogo. Dennis Mbika, mkuu wa mauzo na masoko kwenye taasisi hiyo, ameelezea lengo la taasisi hiyo la kuipa uwezo jamii na kuhakikisha elimu kwa watoto. Miongoni mwa hamasa zitakazofanyika ni hamasa ya School Field Campaign ambayo itawapa wateja wake fursa ya kujishindia shilingi 500,000 za karo ya shule. Jumla ya shilingi milioni 20 zitatumika katika hamasa hiyo, walengwa wakiwa ni wazazi wa maeneo ya mijini na vijijini wanaopata shida kulipa karo ya shule. Malengo ya taasisi hiyo yanakwenda sawa na vipaumbele vya serikali vya kuchangia ukuaji wa elimu katika jamii, kuongeza idadi ya wasomi na kuwekeza kimkakati katika maendeleo ya taifa. Vile vile, Letshego itazindua mpango wa Micro Super Loan unaolenga kuwasaidia vijana na mikopo kama mitaji ya biashara.
Letshego inaendeleza juhudi za kuikwamua jamii kiuchumi katika maeneo 40 ya nchini kufikia sasa na kuifanya taasisi hiyo kuwa mchangiaji mzuri wa maendeleo ya kijamii, kielimu na kiuchumi nchini. Na hivi sasa tupate mapumziko mafupi kutoka studio.
Ricky Rapper co-founded SafeBoda to make day-to-day commuting safer for everyone. He and his team have added a professional touch to an informal sector with the help of technology. From humble beginnings to the Forbes Africa 30 Under 30 list, Ricky brings a unique perspective to the boda boda business since he too started out as a rider. With SafeBoda scaling its operations, we know that this is just the beginning. Ricky, keep moving. You are unstoppable. MTN, the Unstoppable Network, celebrates you. Download the SafeBoda app and together, let's support Ugandans like Ricky who are driving our country's unstoppable progress.
1950s and early 1960s Non-Aligned Movement. The countries of the Non-Aligned Movement represent nearly two-thirds of the United Nations members and contain 55% of the world's population. Membership is particularly concentrated in countries considered to be developing countries, although the Non-Aligned Movement also has a number of developed countries, gained the most traction in 1950s and early 1960s when the international policy of non-alignment achieved major success in decolonization disarmament.
Hii ni UBC TV na tunasonga mbele na taarifa ya habari. Wachuuzi walioagizwa kuihama mitaa ya Kampala na kuelekezwa kwenda kuuzia bidhaa zao kwenye soko la Busega na mamlaka ya KCCA wamelalamikia ukosefu wa wateja kwenye soko hilo. Wanasema kuwa biashara zao zimezorota kwa kuwa hakuna wateja. Wachuuzi hao wanauza mitumba ya nguo na viatu ndio ambao wanalalamika zaidi, sambamba na wale wanaouza vyakula kama nyama na mahitaji mengine. Wanalalamikia pia tozo kubwa za kodi kwenye soko hilo la Busega, na wanadai kuwa bora wangeachwa mitaani kwa kuwa angalau huko walikuwa hawakosi wateja. Wameiomba serikali kuingilia kati kuwanusuru kutoka katika hali hiyo. Na watu 9 walifariki jana katika ajali ya gari eneo la Lulyantente kwenye manispaa ya Lugazi Buikwe katika barabara ya Mwasanjala inayotokea Jinja kuelekea Kampala. Ajali hiyo ilitokea saa 7 usiku baada ya gari aina ya Fuso yenye namba za usajili UBN 533T iliyokuwa imebeba machungwa kuanguka kwenye mtaro baada ya dereva wake kulemewa. Walionusurika walipelekwa hospitalini Kawolo. Msemaji wa polisi wa eneo la Sezibwa, Helen Butoto, alithibitisha kutokea kwa ajali hiyo.
Na huo ndio mwisho wa taarifa hii ya habari. Shukran sana kwa kutizama taarifa hii toka nilipoanza kusoma mwanzoni. Mungu akubariki.
UBC, inspiring Uganda.